Kumekuwa na tabia ya viongozi wa ushirika hapa Chunya. Mnunuzi anaponunua mazao, na nipitie mkutano huu kuwaonya kampuni ya Premier, kuwaambia sita sita kuwafutia leseni kama waziri wa kilimo. Wanapoenda kununua wanampa kiongozi wa ushirika rushwa ya shilingi 15 kwa kilo. Ife hiyo tabia. Kama una shilingi 15 muongezee mkulima, sio kiongozi wa ushirika. Kama hauna baki nayo. Nimewaambia kwenye kikao na mkuu wa mkoa na ninarudia hadharani na Mheshimiwa Rais nasema mbele yako kwa sababu najua watakimbilia kwako. Hawa watu wamekuwa na tabia ya kumminya mkulima kwenda kumpa bei ndogo, halafu wanamalizana na wale viongozi wa ushirika saba, wanawapa vichenji shilingi 15, shilingi 20 kwa kilo. Hawakulima viongozi wa ushirika, aliyelima ni mkulima, na rais anatoa ruzuku ya mbolea kwa ajili ya mkulima aweze kuondokana na matatizo. Tabia za viongozi wa ushirika kujinufaisha dhidi ya jasho la wakulima imefika mwisho.